Ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Watchdog hapa hivi aka Expozinger, na waleteaga ukweli kaa dawa. Now, tunaendelea kuumbua watu ambao wanadanganya, either wajui kitu wanafanya ama literally wanataka upoteze pesa zako kwa kukudanganya, kujeni to trade pamoja. Na huyu ni nani? Huyu ni none other than Dollar Printer, na hiyo ndio sura yake. Na mmeniambia kwamba amesema tumtaje kwa jina yake real. Eh? Tumtaje kwa majina yake ya serikali. Hiyo ndo challenge ametupa. Nawaambia very soon nitakuwa nataja jina zake, but hiyo sio kitu ya maana. Kitu cha maana nataka kuonyesha. Huyu msee anawaambia mtrade hivi, while in real sense yeye ana trade the opposite of what amewaambia. Alafu mnapoteza vipesa, mnashindwa kunaendaje? Now let me show you, and without further delay, let's get into it. Twende kwa video yake. But before tuendelee, make sure una subscribe. Subscribe mwenzangu. Any crime inaendelea Kenya unaipata hapa Expozinga. Subscribe hii notification bell kila saa na kushtua nayo. Aya, twende kwa Mr Mansion. So Dollar Printer ako busy kwa mavideos, anawaambia tufanye nini? Kujeni tujenge mansion. This is his account. Mimi sidanganyi, and this is his video. So nataka tuende tu kwa hii video alafu tuangalie. This video is about 3 days ago. Kwanza inaanzia hapa hivi. Nataka atuambie tuna seti nini, alafu tusikie, alafu ni kushow yeye alikuwa na trade na bot gani. Aya, kwanza tuanze hapa.
Kwa hivyo, so kama uko TikTok na uone screen ya pili, manze join YouTube, usearch Dollar Printer, search Dollar Printer hivyo tu, alafu utaona tuko live YouTube na utakuwa unaona screen vizuri bila hata shida yoyote. So settings tuna set hivi, tunamwambia tunamaliza saa hii, tumaliza saa hii, saa huu. Volatility ni 101S hapo.
So
hapo unakuja, okay, unakuja kwa free bot kwanza hivyo.
Volatility ni 101S, shika hiyo, ehe, twende.
Alpha version on load bot hivyo.
Alafu bot yeye aliwaambia alpha version, si ndio?
Ukiload bot hivyo, next unakuja kwa volatility, unaweka ni 101S. Then hapa tunaweka even odd, alafu
Okay, even odd, unaelewa? Even odd. Aha.
contract type tunaweka even. Sawa?
Sawa. Hapa unaona hajaweka under or something else, anything like that, hakuna. Lakini akasema pia contract tunabuy nini? Tunabuy even. Ehe.
Mimi nita target $500 kwanza hivyo.
Wacha nirudie kidogo.
Alpha version on load bot hivyo. Ukiload bot hivyo, next unakuja kwa volatility, unaweka ni 101S. Then hapa tunaweka even odd, alafu contract type tunaweka even. Sawa? Mimi nita target $500 cause nataka kufika target, nataka kufika 10K at least ikuwa account iko na 10K USD. Then stake nitaweka 250 on my side, nitaweka 250 hadi side nyingine nimesha set. Then hapa ingine like hiyo ndio tuta set nimesha set $250 hivyo. Sawa? So ni hivyo, hapo iko sawa. Ona wase wengine ndio wenye na join saa hii time tunamaliza, lakini haina issue, tutapatana usiku saa 5 huko. So una set settings ziko hivyo, so set hivyo, set hivyo, set hivyo. So nakuja hapa set hii pia volatility 101S. Hii ni entry point ya mwisho and we call it a day. Pengine mtu atrade akiwa peke yake, ufike to target profit. Kama utakuwa umefika na hii, utatrade ukiwa peke yako.
Aya, tuangalie hapo hivyo. Alichagua even and odd, alafu akatuambia contract type tuweke even. Sawa. So wasa wana trade even. Inafaa to trade even. That is what alituambia. Si ndio? Then tuendelee.
Anajua utafika target profit and I wish you all the best. Stake hapo hivyo tunaweka stake ya 1, tunaweka $250. Stake ni runs mingi, nataka runs kidogo then nifike target profit man. Lakini haziwezi pita 20 runs vile naona haziwezi pita 20 runs, tutapata entry point. So iko hivyo, volatility 101S na trade even. Hakuna kitu kingine nafaa kuset, si ndio? Iko sawa hivyo. Yes, iko sawa. Tumesema bot ni alpha version. Yes. So tuende next. Tuende next, tuende next kwa analysis. Hata jinsi umesikia ilikuwa faster. Ilikuwa faster, short and sweet na wadoo zinaendelea kuingia.
Anyway, hakuna haja ya waste time hapa, tuta forward tu kiasi utaona. So hapo tumeenda tukaambiwa kwanza contract type ni gani? Ni even. So watu wana trade even. Sawa.
But kuna kitu mimi nimekam kustudy hizi namba. Kumbuka stake yake ilikuwa 250. Tukirudia hapa nyuma utacheki stake ilikuwa ni aliweka 250.
Anajua utafika target profit, and I wish you all
Target profit yake ni punch stake.
the best. Stake hapo hivyo tunaweka stake ya 1, tunaweka $250. Stake ni runs mingi, nataka
Sawa. Trade type even and odd. See both over and under hapana, over and under or anything hapana. Contract type even. Okay, good. Akasema target yake ni punch. Stake ana stake 250. Now there is something that sijui mbona watu am notice hizi vitu.
runs kidogo then nifike target profit man. Lakini haziwezi pita 20 runs.
So mtatiruhusu, let's fast forward, na kama unadhani nitakuwa naruka vitu zingine, go and check. Hakuna kitu alichange the entire video. Inajiita Trading Mansion Challenge on dollarprinter.com. So twende hapa. Niliwaambia dollarprinter.com na enjoy wa msikii.
Hapo imekuja 101S even bot ni alpha version, bot ni alpha.
Sikia hapa.
Si mbaya ukifanya shughuli ukaanza kulipa kitu ya kama 50K utakuwa unasikia vibaya kwa sababu hiyo pesa ushatengeneza. Shida ya binadamu ni tamaa. Hata ukipata pesa hadi unataka zingine, lakini haina issue, kuna complaint. Tuendelee. Sasa tunaenda kwa entry point. Tunaenda kwa entry point sasa hivi. So entry point iko hivi, iko kwa even digit, that is kama tu kwa ready, kwa ready, kwa ready, kwa ready, hiyo imeharibu. Kuwa ready manze, 101S even, 101S even, 101S even. Bot ni alpha version, bot ni alpha version. Aha, iko sawa. So tunapiga mwisho entry point 101S even, ndo tumalize live, then tupatane baadaye.
Okay, let us fast forward kidogo.
So acha tu count tuone 8 8, ai, hii imeharibu 8 2 0, run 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 manze, run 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 run.
Okay. Okay, the first profit amemake ni 139.44. Na kumbuka stake alikuwa amestake 250. Don't you see any discrepancy there? But anyway, wacha uone vitu zina happen hapa. Mimi nilinotice kitu fulani. Let us just see. Angalia profit, okay? Na uone alistake dongapi. Alikuwa amestake 250 but profit inakuja 139. I don't know how that works. Please, kama kuna trader and understand, we nieleze hiyo. Hiyo number one discrepancy. Twende.
Run ya kwanza ni profit,
Haya.
run ya pili ni maziwa,
Ya pili profit. Ya tatu loss.
run ya tatu nimepiga loss, ni sawa. Haya, hapa profit $300 profit sahi.
Ya pili profit.
Haya, sasa tuko 50K plus profit.
Ya tatu profit. Akagonga loss. Guess what? I came to understand something here. Huyu msee hakuwa na trade even and odd. Alikuwa anatumia bot gani na alikuwa na trade nini? Hebu turudi nyuma, uangalie hapa. Ah, kidogo tu.
Haya, run ya kwanza ni profit,
Okay, run ya kwanza ni profit iko 9, hapa iko 8, si ndio? So, nataka tuende tu pole pole.
run ya pili ni maziwa,
Run ya pili ni maziwa, ya tatu ni loss, si ndio? Ya tatu ni loss, ni loss kwa nini? Angalia hapa, nataka upay attention. Ya tatu ni loss hapa hivi. There is something here I need you to notice. Kuna 1. Sawa? Mark your number 1. Ame lose at 1. Achana hata na odd na even. Wachana odd na even. Juu ametuambia to trade na odd na even, lakini ame lose at 1. Now there is something I want you to check.
Run ya tatu nimepiga loss, ni sawa. Haya, hapa
Aya, another thing I want you to notice, alisema ni odd na even, but somehow amemake profit na odd number. Ah, kidogo tu. Amemake profit na odd number. Check here. Number 5 ni odd, si ndio? But ame run into profits. What does that tell you? Something is not right, si ndio? Okay, twende uone kitu ingine.
profit $300 profit sahi. Haya,
Haya, aka make profits na even, but that is not important. Watch.
sasa tuko 50K plus profit.
Okay, aka make loss na 3. Remember the first loss hapa amemake na 1. So the first loss amemake na 1. Turudi nyuma kidogo, msiseme ati mimi namuonea.
Run, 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 run. Run ya kwanza ni profit. Run ya pili ni maziwa.
Ona, so unaona amemake?
Run ya tatu nimepiga
Amepiga loss na 1, si ndio?
loss, ni sawa. Haya, pa profit $300 profit sahi.
Aha.
Haya, sasa tuko 50K plus profit.
Aka make loss na 3. Now, do you know what this guy is doing? What this guy has done, anawadanganya mtrade odd and even, lakini ye in real sense ana trade na e-bot yenye ana trade nayo, na mwende muangalie kama mnafikiria na wachocha, sawa? Kama mnafikiria na wachocha, umse ana trade na over, acha ni change color kiasi hapo ndio muone vizuri. Umse ana trade na over 1. Ai, naandika vibaya venye sijui kuandika na hiki kimouse. But umse ana trade na over 1 na over 3 recovery bot. Unaona? Hebu enda ufanye, enda uangalie kama anakuchocha. Enda uchukue demo ujaribu uniambie. Kwa sababu gani? Ukiangalia ikiguza 3 ana lose, ikiguza 1 ana lose. But somehow bora iko above 3, okay? Ana make do. But ikiguza 1 na iguze 3 ni nini yo? Ikiguza 1 na iguze 3 ni loss. So that means umse bot yenye ana trade nayo,
Haya, run ya kwanza ni profit.
umse bot ana trade nayo ni, una get, ameguza 1 kameenda. Sawa, kameenda. So over 1 over 3 recovery. Hiyo ndio bot yenye anatumia. Lakini nyinyi wasee amewambia mtrade na nini? Even and odd. Na akakwambia target yetu ni trade ni entry point, trade yetu kwanza ni even. You see? You see? Unaona?
$300 profit sahi. Haya, sasa tuko 50K plus profit. Nimepiga loss.
Sijui mbona anaficha hii nini. Unaona?
Ai,
Anything to do with 3, anything to do with 1, they are losses. So alikuwa ana nini na bot gani? Alikuwa na nini over 3, over 1 over 3 recovery. Ndio maana ana make do. Juu hawezi make do kama umeweka even and odd alafu na make profit na odd. Si ni kweli?
loss ingine. Wacha tuone itakuwa aje.
Unaona hii ni odd number lakini bado ame make profit. But see, it is above what? It is above 3. So number yote above 4, yani 4 and above ina make do. But ikiguza 1 na below 3 ina make nini? Ina make losses.
$252 profit sahi.
So unaona?
$393 tuko on profit bado. 533
So unaona hiyo ni 8.
USD dollar printer.
Yeah? So the printer strategies are lies. Conmen.